Kwa MWIJAKU, naona umekuja na dress code white, poa sana.
Kwema kabisa. Yes, lazima ufuate maelekezo ya mwenye shughuli wake. Mwenye shughuli yake anataka watu wapige nyeupe, tumepiga nyeupe. Nimwambie MARIOO, hiki ndio kipimo cha yeye kujitoa kwenye kazi za wasanii wengine. Leo ndio kipimo chake.
Okay.
Kipimo cha MARIOO kujitoa kwenye kazi za wasanii ambao anafanya nao kazi. Leo baada ya shughuli ya asubuhi ajitathmini.
Okay.
Ukiona mtu anakuja hapa saa 7, ukiona mtu anakuja saa 8, jua sio mtu wako katika maisha yako ya muziki.
Sawa sawa.
Rafiki yako wa kweli atakuja mapema, atakusapoti.
Sure.
Amekuwa akijitoa MARIOO, anawahi kwenye shughuli za watu. Kuna muda mwingine mpaka wanasema wewe mbona unajishaua sana. Sasa leo ni kipimo. Mimi nitaingia ndani kwenda kukagua. Lakini lingine nimpongeze MARIOO kwa uamuzi wa kuanza kuufanya muziki serious. Unajua unapoalika watu for the listening part, maana yake unaonyesha ukubwa wako. Hauogopi kazi ulizokuwa nazo, hauogopi maneno. Huwa wasanii utasikia bana anatoa EP afu afanye listening part. Anaogopa kuchambwa, anaogopa kusema. Ukiona unaita watu, unawaalika maproducer, mapresenter, ma DJ, maana yake una uhakika na product yako. Njooni muisikilize kabla haijaenda sokoni.
Sawa sawa.
Hilo ndio kitu ambacho nataka nikwambie. Kwa hiyo nimpongeze kwa hicho anachokifanya. Maana yake sasa amekuwa mwenyewe anajiita mtoto wa Mungu, si ndio?
Sahihi.
Kama unajiita mtoto wa Mungu, badilisha matendo yako yawe kweli mtoto wa Mungu. Oa, acha kuchezea mtoto wa watu.
Okay, na umemshauri hilo tayari.
Of course tayari kishajiita mtoto wa Mungu. Au mjue albamu yake inaitwaje?
Ndio hivyo, kikasa.
The God's The God's Son.
Sawa.
Mtoto wa Mungu. Kama unajiita mtoto wa Mungu, Mungu hawi na karibu na wale watu wanaochezea watoto.
Sawa sawa.
Albamu yako umeipa mtoto wa Mungu, basi simika mzizi uwe mtoto wa Mungu kweli. Badilika, oa PAULA.
Sahihi.
Hanyooka PAULA, oa, fanya maisha mengine yaendelee.
Sawa.
Napenda MARIOO alivyoweka ukaribu wake yeye na Harmonize, pasi na kuogopa kuwa mke wake, kwa sababu tunaamini mwanamke anakuwa na nguvu. Mke wake alipitia changamoto na Harmonize. Walifikia hatua mpaka kusema usizikane, walitukanana, walidhalilishana, lakini ameamua kuweka pembeni kusema huyu ni rafiki yangu, hii ni kazi yangu na nyinyi ni nyinyi. Nyinyi mtabaki kuwa familia, nyinyi mtabaki kuwa wazee. Na cha msingi ili kudhihirisha hili, amwalike sasa siku moja Harmonize nyumbani, aje PAULA apike, waonyeshe kuwa peaceful.
Okay.
Kajala awepo pale, bibi wa na PAULA awe pale, iwe peaceful. Napenda sana hachanganyi mapenzi na kazi. Maana mtu mwingine angeweza kumpunguza Harmonize kwa sababu si ana mwanamke ambaye anabifu naye, angeweza kumpunguza Harmonize, lakini ame maintain mahusiano yake kwa Harmonize, ame maintain penzi lake, ame maintain mkwewe. Anafanya nao kazi vizuri. I'm so proud of him. Na wasanii wengine waige, usibebe ugomvi sio wa kwako. MARIOO hajataka kubeba ugomvi wa PAULA na Harmonize au Kajala na Harmonize, hapana. Amesema kama magomvi yalikuwa ya kwenu, mimi sasa hivi ni mtu mpya. I'm so proud of him. Hata albamu yake Mungu ataenda kuibariki.
Unahisi itawezekana hilo kweli kwa kukutanisha sehemu moja wote hao?
Leo sasa ndio nimwambia leo ni kipimo chake. Leo nimwambia MARIOO ni kipimo chake kwa sababu yeye mbona anakutanishwaga?
Ndio.
Yeye kuta tena MARIOO tunamuonaga anapayuka kabisa wapi hivi? Makelele yanakuwa mengi na anapayuka, anaenda.
Sawa.
Sasa leo ni wakati wake. Tena MARIOO huyu hapa nimpokee.